Upambane na hali yako.
Hata utanipatia hiyo audio yake itanisaidia. Najua akinipa audio huyu mimi
Unajua kutangaza.
Ah,
Kwa kifupi tu.
Naweza pita.
Haya.
Nimeelewa. Nimeelewa chief kabisa. Atatusaidia.
Haya.
Nimeelewa. Nimeelewa chief kabisa. Atatusaidia.
Leo zoezi hili limeanza mapema na kwa kweli kulikuwa na haja ya kwamba zoezi hili liweze kufanywa hapa. Ngomeni ni kama kisiwa, na kutoka hapa kwa kisiwa kuenda mpaka maeneo ambayo vitambulisho vilikuwa vikiandikishwa si rahisi, ni mbali, na kumekuwa na ugumu watu wengi kuweza kusafiri kwa sababu ya upungufu, changamoto za kiuchumi, na ni wachache ambao walikuwa wanaweza kufika, lakini wengine wengi wamebaki nyumbani. Zoezi hili limekuwa ukombozi hasa katika sublocation ya Ngomeni, kwa sababu kama mnavyoona katika hii eneo watu wamejitokeza kwa wingi ili kuja kusajiliwa kupata vitambulisho.
Hivi leo tuko Ngomeni sublocation Garite Village ambapo tunaendelea na hili zoezi, na ni zoezi ambalo nalisimamia kinyume cha kauli za watu wengine. Ninalisimamia kutoka kwa mfuko wangu na ninahimiza ambao hawana vitambulisho wajitokeze kwa wingi kila kukiwa na hili zoezi. Tukitoka Garite kesho tutakuwa Shomela, watu wa Shomela wajitokeze kwa wingi, na wale ambao watakuwa wamebaki Garite wanaweza kutembea Shomela ili kuweza kwenda kukamilisha huo msururu wa kupata kitambulisho. Kukadiria hapo sina zile tarakimu kamili, lakini ni wengi kulingana na vile wanavyojitokeza kuchukua hivyo vitambulisho, ni wengi, na kila wakati wanabaki nusu ya wale ambao wamesajiliwa. Hivyo ni ishara ya kwamba ni wengi ambao hawana vitambulisho. Na cha kushangaza ni kwamba tumepata watu wa miaka 64 mtu hajapata kitambulisho, miaka 80 hajapata kitambulisho. Hivyo basi wanashukuru kuona kwamba zoezi hilo limewafikia kule waliko.
Ni jambo nina furaha sana ndani ya roho, kwa sababu kuna watu miaka na miaka alikuwa hii jambo hawaliwezi kulipata, hawana vitambulisho na wanadhalilika, wanaishi kama si wa Kenya, lakini leo hile wanafurahika na wanatoa shukurani kwa jamhuri yetu ya Kenya kwa rais arudi tena atuendeleze maisha yetu mapya tena na baadaye. Changamoto zetu kubwa ilikuwa ni tunajihisi kama si wananchi wa Kenya, kwa sababu hatuna kibali. Ikiwa huna kibali unaambiwa wakati wote ni mkimbizi. Lakini hivi sasa leo najua nikitoka hapa natambulikana kama ni mwananchi wa Kenya. Shukrani.
Tunashukuru kwa hili zoezi la vitambulisho. Tulikuwa tunasumbuka sana kwa vitambulisho, lakini saa hii tunasikia kushukuru sababu ya hivi vitambulisho ambavyo vimefika huku kwetu Garite.